Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Inshallah, wapenzi wetu, watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, tunaendelea tena na darasa zetu, na leo tumekuja na dua muhimu sana ambayo hii usiku mtu aifanye takriban mara mbili, alafu amwambie Mungu chochote kile ambacho yeye anachokihitaji Mwenyezi Mungu atampa. Na usione dhambi, usione kitu kibaya kumwambia Mwenyezi Mungu, mimi shida yangu ni pesa. Pesa mimi sina, kwa sababu pesa ndo maisha. Sheikh, asidanganye mtu. Hangaika kwa mambo mengine yote, lakini fedha ndio maisha. Yaani fedha ndio maisha, Sheikh. Kwa hiyo mwambie Mungu, mimi shida yangu ni pesa. Kama una shida ya kipando, mwambie Mungu, mimi shida yangu ni kipando. Kama shida yako ni nyumba, mwambie Mungu, mimi shida yangu ni nyumba. Mwambie Mungu Sheikh. Lakini nenda katika dua hii ambayo nakwenda kukuelekeza muda si mrefu, lakini yenyewe ifanye katika muda wa usiku na ifanye katika ule muda inapokaribia alfajiri pale, ifanye dua hii. Na nitakwambia kwa nini dua hii ifanye katika muda wa usiku na ufanye katika muda wa asubuhi. Muda wa usiku, na hasa ile nusu robo ya usiku, yani robo tatu ya usiku ile kwenda alfajiri, kipindi kile Mwenyezi Mungu anashuka, alafu anauliza sasa pale, nani mwenye haja, nani mwenye shida nimpe, nani anahitaji pale. Mungu anauliza Shekhe. Na ndio muda ambao watu wengi sana tumeghafilika nao, kila mmoja amelala na habari kabisa. Lakini wewe ukastuka muda ule sasa, ukaamka ukafanya adhkari mbalimbali, alafu ukafanya utaratibu huu nitakaokuelekeza, wallahi lazima Mwenyezi Mungu atakupa katika kile ambacho wewe unachokihitaji, chochote, iwe fedha, iwe sijui nini. Tumia utaratibu huu. Na ninachokuahidi ndugu yangu, huwezi ukafanya utaratibu huu, yani ukafanya ukajitahidi angalau wiki moja alafu usipate majibu. Hakuna shekhe. Narudia, hakuna. Huwezi kufanya utaratibu huu alafu ukae wiki nzima usipate majibu, hakuna. Ni utaratibu mzuri sana, ni mujarab sana. Mimi binafsi yangu nimeitumia katika jambo fulani na Allah akanipa. Nimeitumia katika jambo fulani na Allah akanipa. Cha msingi tu unapokwenda kufanya utaratibu huu, basi ufanye kiikhlasi. Wa'budullaha mukhlisina lahu din, muombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa umemtakasia yeye ibada yake. Usiende kwa kujaribu, Mungu hajaribiwi shekhe. Nenda kafanye kilillahi, takasa moyo wako, uwe na yakini ndani yake, hudhurul qalbi, hudhurisha moyo wako, alafu kaa mwambie Mwenyezi Mungu, mimi shida yangu hii hii, Mungu atakupa. Kwa hiyo nataka nikupe utaratibu gani ambao wewe unaweza kufanya katika hiyo swala yako ya usiku na hiyo ya asubuhi. Kamata huu utaratibu, chukua peni na karatasi, alafu nikuelekeze namna gani utakwenda kuandikia, alafu uende ukafanye. Narudia, nenda kafanye, usiende kujaribu. Nenda kafanye, alafu uone muujiza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua hii. Na hapa ni waombe wale ambao wanaangalia video zetu, wanapita katika darasa zetu, lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili kila darasa tukileta basi wawe wa mwanzo kulipata. Na wale ambao wanapita wanaangalia tu video zetu wanapita tu, mimi ni waombe na vile vile wapite na wasubscribe ili waendelee kufaidika na mada na maudhui mbalimbali yanayotolewa katika chaneli yetu hii. Na inshallah miezi inayokuja hii ya Shaaban na Ramadhani kuna mada mbalimbali na kuna masheikh mbalimbali ambao tutawaleta kuja kwa ajili ya kutoa na mada zinazohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kuna mengi mazuri sana yanakuja kupitia chaneli yetu hii. Cha msingi ni wewe tu kuendelea kuifuatilia, kusubscribe na kushare hizi video zetu kwa watu wengine, ili ujumbe huu wafikie watu wengine na wao waweze kuelimika kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunaenda katika utaratibu ninakuelekeza wa mtu kufanya alafu kuomba kile ambacho yeye anachokihitaji. Hii ukiifanya ndugu yangu kidhati kabisa, ukautakasa moyo wako ukafanya kweli kweli kabisa, huwezi kumaliza siku tatu, Mungu anakujibu. Huwezi kumaliza siku tatu, Mungu anakujibu Sheikh. Jambo la kwanza kabisa, utaamka usiku saa 9, 9:30. Ukishaamka nenda katawadhe udhu wako vizuri sana. Tawadha tu udhu wako vizuri sana. Ukishatawadha udhu wako vizuri sana, simama kwenye mswala wako, tena sehemu iliyokuwa tahara, iliyokuwa safi. Simama kwenye msala wako. Baada ya kusimama kwenye msala wako, utaswali sunnatul haja.
Utaswali sunnatul haja raka mbili za sunnatul haja. Usalli sunnatul haja rakataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Kwenye hizo raka mbili, raka ya mwanzo kabisa isome Suratul Fatiha kwanza. Baada Suratul Fatiha soma Suratul Kafirun, bimaana qul ya ayyuhal kafirun, isome kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ile Suratul Kafirun. Hii katika rakaa ya kwanza utafanya hivyo. Baada hapo utarukuu, utaitidari, utasujudu, utasimama tena. Raka ya pili utasoma Suratul Fatiha, mara kwa Suratul Fatiha. Baada ya hiyo Suratul Fatiha utasoma Suratul Ikhlas, kwa maana ni qul huwallahu ahad, utaisoma hiyo. Tumesema ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Suratul Kafirun, na raka ya pili utasoma Suratul Fatiha. Baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Ikhlas, bi maana qul huwallahu. Baada hapo utarukuu, utaitidali, utakwenda sida, utakaa kwenye atahiyatu yako. Ukimaliza kukaa kwenye tahiyatu yako, shimaliza kukaa tahiyatu tayari, utasoma ile tahiyatu alafu utatoa salamu. Baada ya kutoa salamu tukulia na salamu kushoto, pale pale sujudu tena sijida nyingine. Sasa hapa kwa sababu uko nje ya swala, basi mwambie Mwenyezi Mungu shida yako. Na ukifika hapa sasa kwenye hii shida hii ya utakayokwenda mara pili hii, ambayo tayari ushatoa salamu yako, umetenda tena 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 pale, litaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Razaq, mara 1100, mara 1100. Yaani umekaa pale kwenye shida yako pale, unakwenda pale ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, ya Razaq, mara 1100. Ukimaliza mara 1100 utarudi utakaa kitako. Ukishakaa kitako utamswalia Mtume Muhammadi mara 100. Swala yote ambayo wewe mwenyewe unaifahamu, hata kama ile ya Ibrahimia, bi maana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka hamidu. Ukipiga hiyo sawa mara 100. Ukimaliza mara 100 sasa ndio utamwambia Mungu, bwana, mimi shida yangu ni kadha kadha, mimi sina fedha, maisha yangu magumu hivi. Utamwambia katika baada ya kumaliza kusali. Na wallahi ukifanya utaratibu huu na kuelekeza na ukatumia njia hiyo na kuelekeza, Mungu atakujibu dua yako hiyo. Ila ukimaliza kabisa sasa, kabla hujaondoka, sema maneno haya. Ushamwambia tayari Mungu mambo yako na nini, kila kitu umemaliza, sema maneno haya sasa. Sema maneno haya. Sema maneno haya. Unasema ya Qudus qadisna, ya Qudus qadisna, ya Samiu sami'na, ya Qudus qadisna, ya Samiu sami'na, ya Samiu sami'na, ya Razaqu urzuqna, ya Razaqu urzuqna, au ya Razaqu urzuqni, ya Qudus qadisna, ya Qudus qadisna mara 10, ya Samiu sami'na, ya Samiu sami'na mara 10, ya Razaqu urzuqni, ya Razaqu urzuqni mara 10. Kisha baada hapo mshukuru Mungu, ondoka zako. Fanya hivi katika swala hiyo utakayeswali saa 9:30 kwenda saa 10, fanya hivyo, alafu mwambie Mwenyezi Mungu haja yako na shida yako. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho utakiomba. Hiyo utaifanya katika swalati ya usiku. Lakini utapokwenda sasa katika alfajiri, sasa kabla ile swala alfajiri, nenda tena kaswali rakaa mbili za sunna, mbili zile kabla ya alfajiri. Na utaposwali raka mbili kabla alfajiri, ya mwanzo raka ya kwanza utasoma tena bismillah, utasoma alhamdu na suratul kafirun, bi maana qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili utasoma alhamdu na utasoma suratu al-ikhlas, bi maana qul huwallahu ahad. Ukimaliza swala yako sasa kuisoma, utatoa tena salamu ya kulia na salamu ya kushoto. Baada hapo kaa chini, soma suratul Waqia kwa uchache, isome mara 3, na kama unajimudu sawa sawa basi ipige mara 14. Soma suratul Waqia mara 3 kwa uchache, na kama unajimudu basi ipige mara 14. Wallahi na kuwapia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Hautakuwa masikini, hautakuwa fukara, hautakuwa masikini. Narudia tena, ukiswali sunna raka mbili kabla alfajiri, ukasoma surat al-Fatiha, ukasoma qul ya ayyuhal kafiruna raka kwanza, raka pili ukasoma suratul Fatiha, ukasoma suratul Ikhlas, ya baada ya kumaliza ukasoma suratul Waqia, wallahi hautakuwa fukara, hautakuwa masikini ukifanya hivyo. Hautakuwa fukara na wala hautakuwa masikini. Naongea kwa msisitizo sana, narudia, hautakuwa fukara na wala hautakuwa maskini ukifanya hivyo. Wallahi, nenda kafanya utaratibu huu, alafu utaona maajabu yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.